Ulipo, kila mmoja anaweza katoa sauti yake akimwambia Mungu jambo analotamani kabla tujaingia kwenye neno, wakati ninaenda kuombea neno. Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, uliliwahi kulisema neno lako na mwanadamu akasikia, na yule aliposikia mwanadamu hakubaki kama alivyo. Asante kwa sababu umetupa masikio jioni ya leo, masikio yanayoweza kusikia sauti yako na moyo unaoweza kuelewa na kuamini. Ninaomba katika wiki hii utusikilizishe, sauti yako ikasikike ndani ya kila mmoja, ndani ya kila moyo, kila eneo la mwanadamu ambalo Mungu wa mbinguni tunatamani lipate mabadiliko. Tunaomba kipawa chako cha ufahamu na kile kipawa cha hekima na maarifa vikapate kukaa ndani ya mtu aliyoko ndani ya jengo hili na yule atakayetusikiliza kwenye mitandao ya kijamii. Naomba kila mmoja apate sababu za kupokea neno lako, apate kufunguka katika eneo alilowahi kulitamani kuona mabadiliko ya maisha. Naomba upendeleo wako umetupa wiki hii, e Bwana, ili tukapate kukaa katika uwepo huu, na katika uwepo wako huu Mungu kuna nguvu ya kutosha, kuna uponyaji wa kutosha, kuna msaada wa kutosha katika Yesu Kristo, mahali ambapo tumekombolewa. Asante kwa sababu u pamoja nasi hata saa hii tunapoanza wiki hii. Katika jina la Yesu tunaomba wote tuseme amen. Tumpigie Yesu makofi. Mungu abariki waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kama unayo amani sema amen. Kama unayo amani sema amen. Narudia tena, kama unayo amani sema amen. Naona kama tumelala. Kama unayo amani piga kelele sema amen. Nisaidie kumsalimia leo jirani yako, mwambie shalom. Wanaojua shalom waseme shalom. Haleluya. Wanaojua kusema amen waseme amen. Walio watakatifu wapige kelele waseme amen. Basi nataka nimshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya wiki hii kupata nafasi kuja tena Tunduma. Haikuwa mpango wa mwanadamu wala wazo la mwanadamu, lakini ni mpango wa Mungu. Wasionifahamu, ninaitwa Abshalom. Mimi ni mhubiri na mnenaji wa habari njema za Yesu. Wasionifahamu, natoka Arusha. Nimefuatana na wanatimu wenzangu washika kamera pamoja na mratibu wa mikutano ya kanda za kusini kutokea Iringa kuja mpaka kusini mote mwa Tanzania. Ningeomba tu watatupungia mkono dada Nisile Kinyari pale ulipo, ambaye ni mratibu wa nyanda za kusini. Yuko wapi? Ametoka nje? Asante, Mungu akubariki. Naomba Fredi tupungie mkono, mshika kamera. Amen. Basi Joshua pia naye atupungie mkono. Wanatimu wengine tumewaacha Arusha kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba tutafanya mara moja, tutarudi na mipango mingine ilikuwa inaendelea Arusha pia. Nimshukuru Mungu pia kwa uongozi wa vijana pamoja na mchungaji kiongozi kuturuhusu tufanye wiki hii semina kanisani hapa. Uongozi wa vijana, Mungu awabariki sana kwa kunikaribisha. Mliniona kwamba naweza nikafanya kazi hii. Tuwapigie vijana na uongozi makofi mazuri. Nimshukuru pia baba mchungaji kibinafsi, japo kwamba hayupo, lakini kwa kuturuhusu kuwa na semina katika usharika huu.
wa mahali hapa Tunduma. Mungu ambariki kule alipo na tutabarikiwa kumwona atakaporudi. Nina furaha pia kuwatambua na kuwaona watumishi wa Mungu kutoka Zambia na kutoka Dar es Salaam, pia wako pamoja na sisi katika semina hii. Mungu awabariki na nimefurahi sana kuwafahamu. Na kwa unyenyekevu kabisa ninawashukuru ninyi nyote mliohudhuria kwa siku ya kwanza. Hebu jipigie makofi kama upo. Na sijui kama wiki niliyokuwa hapa Tunduma wangapi walihudhuria semina yangu ya mwisho niliyokuwa usharika huu. Wanipungie mkono waliokuwepo usharika huu. Oh, tulikuwa wengi. Wale ambao hawakuwepo nilipokuja usharika huu, hebu punga mkono, haukuwepo. Nao ni wengi. Hebu tuwakaribishe kwa makofi pia. Okay, nilikuwa 2 weeks ago, 1 week ago, au hapana, sijui ni wiki mbili, nilikuwa na huduma ya NLC hapa Tunduma katika kanisa la Moraviani. Wangapi walijaliwa kuhudhuria semina ile? Oh, wapo wengi. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninawiwa na Mungu sana juu ya kanisa siku hizi za mwisho. Na ninaliangalia kanisa kwenye jicho ambalo natamani liwe katika upeo mkubwa. Amen. Tuwe katika upeo wa kutosha katika kuelewa mambo yanayoendelea duniani. Na hii ni dunia iliyoumbwa ili ikaliwe na watu na imewekwa kwa ajili ya wewe. Sema amen, amen. Ili uweze kufurahia uumbaji wa Mungu wakati ukiwa unaishi hapa duniani, na sio ukakae katika hii dunia kwa kupitia mateso na tabu. Sasa uumbaji wa Mungu umeumbwa ili sisi wanadamu tukapate kumappreciate Mungu kwa kazi aliyofanya ya uumbaji wake, ili tumpe sifa zake na kumwabudu. Bwana asifiwe. Lakini katikati ya safari ya mwanadamu kukaa duniani ili aifurahie kazi ya Mungu, akatokea adui ambaye aliasi katika ulimwengu wa aliyokuwa amewekwa mbele za Mungu. Aliasi, na ile hali aliyotokea kuasi, akachukua kundi kubwa la malaika lililokuwa likifuatana pamoja naye, na wakajikuta wametupwa wako tena duniani. Na hawa viumbe walipokuja huku duniani, nao wakamkuta kuna mtu anaitwa Adamu. Na huyu Adamu alikuwa ni mtu ambaye amewekwa kama mfalme ndani ya ulimwengu huu atawale. Bwana Yesu asifiwe. Ili aifurahie kazi ya Mungu, akapewa majukumu ya kuitunza ardhi au nchi ambayo Mungu alimpa. Lakini mwanadamu akajisahau, ufalme wake ukatapeliwa, akalagaiwa, ufalme ukahama, ukatoka ukaenda kwenye mikono mwa mtu aliyeangushwa kutoka katika mbingu aliyekuwa anaitwa Lucifer. Bwana asifiwe. Lucifer baada ya kujua kwamba mwanadamu alikuwa ni chaguo la Mungu kwa maana tu mbili, aliumbwa kwa mpango wa sura na mfano wa Mungu. Ile ilimtengenezea wivu mkubwa. Wivu mkubwa. Huyu ameumbwa zaidi ya viumbe vingine. Niwaeleze tu ukweli katika uumbaji wa Mungu, mwanadamu ndiye aliyeumbwa tofauti na viumbe vingine vyote. Sema amen, amen. Na naweza kukuhakikishia hiyo kwa sababu hakuna malaika yoyote mbinguni aliyeweza kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Hajawahi kuumbwa malaika wa aina hiyo. Ni mwanadamu peke yake aliyekuwa na mfano, na ni mwanadamu peke yake katika viumbe waliowahi kuumbwa na Mungu aliyeweza kupewa ufalme, aliyeweza kuambiwa atawale, lakini hajawahi kutokea malaika yoyote aliyeambiwa akatawale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye eneo hilo mwanadamu alipolipoteza eneo la utawala, kulirudisha haikuwa rahisi.
Haikuwepo njia, haikuwahi kutokea kabisa mwanadamu akarudi katika nafasi ya kutawala, mpaka mpango mkakati ukaanza na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Mungu akatengeneza mpango mkakati. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Naomba niigusie somo la wiki hii linazungumza mpango na makusudi ya kumrudishia mwanadamu ufalme. Sema amen, amen. Mpango au makusudi ya Mungu kumrudishia mwanadamu ufalme. Mgeukie jirani yako mwambie ufalme ni lazima. Au kama neno ufalme sijui kama unaeleweka. Hebu sema kutawala ni lazima. Sema lazima nitawale. Mpigie Yesu makofi kama unapenda kutawala. Eneo la utawala ni eneo ambalo limejaa uhuru mkubwa. Sema amen, amen. Ni eneo lililo na uhuru, lakini kama utawali, uhuru haupo. Unatawaliwa, huwezi kuwa na uhuru. Lakini ukiwa una uhuru, maana yake una utawala. Sema amen. Na katika Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15, Mungu anatoa tamko lililobeba ukombozi utakaotokea kumrudishia mwanadamu utawala. Sema amen, amen. Natamani hili eneo mpaka tumalize semina iwe eneo ambalo umelishika ni la kwako, liwe sio la kutafutiwa jinsi ya kuishi duniani kwa kutokujua unatakiwa ufanye nini. Mimi nataka mpaka tumalize wiki tujue tuko kama watawala juu ya dunia, na sio tujue tu, lakini tutawale. Sema amen. Biblia inasema katika Mwanzo 3:15, andiko lasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ndio unabii mkubwa mno. Naweza nikauita ni unabii wenye ufunguo wa kurudisha utawala kwa mwanadamu. Haleluya. Anazungumza Mungu hapa akimwambia nyoka. Kwa nini anaitwa nyoka? Anaitwa nyoka kwa sababu sio ni nyoka yule tunayemwona, ila Lucifer kabla, yani katika uumbaji wake aliyoumbwa na Mungu, ni mmoja katika malaika walio bora sana. Waliitwa kerubi. Ni malaika aliyeitwa kerubi, mpako wa mafuta. Is anointed cherub, ni mtio wa mafuta, na alikuwa ameumbwa kwa ukamilifu wa uzuri. He was perfect in beauty. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Lucifer. Yani alikuwa ni nuru ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika neno kuanguka kwake, jina Lucifer halikuruhusiwa tena likae kwake, likabidi liingie neno shetani au ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kiumbe huyu alivyoumbwa pamoja na viumbe wengine, walikuwa wana uwezo wa kubadilika badilika maumbo, wana uwezo wa kuchukua maumbo yenye sura mbalimbali. Na vitabu kama vitabu vya Ezekieli, cha Danieli au kitabu cha Ufunuo kinazungumzaga maumbo mbalimbali yanayoweza kutokea katika viumbe vya rohoni. Wengine walitokea kama wana sura ya chui, wengine dubu, wengine ng'ombe, wengine aina nyingine yoyote ya mnyama. Sasa Lucifer akachukua picha ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua umbo zuri. Nyoka alikuwa moja katika viumbe walioumbwa kukaa katika bustani ya Eden, watawaliwe. Lakini Ibilisi akapitia akachukua lile umbo, maana nyoka ana asili ya werevu na akili. Bwana Yesu asifiwe. Akapitia pale Hata leo tunaweza tukawaona aina ya wanyama wanatumiwa sana katika ulimwengu wa roho. Wapo wengi wanatumiwa sana na wanatumika hata kwa njia ya uharibifu mkubwa sana. Lucifer akaingia kwenye vazi la umbo la nyoka, akamfata mwanamke akamlagai, alafu matokeo yake mwanamke akaingia kwenye anguko. Anguko la mwanamke likawa ni kubwa. Mwanamume hakuwa amedanganywa, mwanamke alidanganywa, lakini mwanamume akaingia kwenye anguko kwa kumsikiliza mkewe. Matokeo yake wote wawili wakapoteza nguvu ya utawala. Sasa Lucifer aitwaye nyoka, aliyevaa vazi la nyoka, Biblia anatamkiwa. Na kwa Wayahudi shetani mara nyingi ilikuwa sio lugha walioizoea. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na lugha ya kuzoea neno shetani, kwa sababu walikuwa hawaelewi sana Wayahudi, hata wa leo hata wa kesho. Wayahudi wengi sio waelewa wa mambo ya lugha ya rohoni, wao wanaelewa lugha za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaambia Wayahudi habari ya shetani hawakuelewi, lakini ukiwaambia habari ya Wafilisti au Wapalestina watakuelewa kwamba shetani anakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita vyao hawajui kupigana na shetani, wanajua kupigana na mtu yoyote anayekuja kinyume na wao, akiwa ni Mwarabu au Mpalestina au Mfilisti wa aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukimwambia shetani shindwa, haelewi shetani yukoje Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanajua yule anayeshindana na sisi ni fulani. Hao ndio maadui wao, na wako hivyo mpaka leo na kesho, na hawakujua ya rohoni. Ndio maana hawakumjua Masia, hawakumtambua Yesu kwa urahisi, maana Mungu alivaa mwili, hawakuweza kumjua. Hawaelewi mambo ya rohoni, wanaelewa mambo ya mwilini. Na mimi nawasifu kwenye mambo ya mwilini, wamefaulu sana, wanayaweza sana mambo ya mwilini. Mambo ya rohoni jamani hawayawezi. Mungu akayachukua mambo ya rohoni akayaleta kwa Wanyakyusa na Wakinga. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa, ili hawa walioko huku waweze kukabiliana na huo ulimwengu wa hivyo viumbe vilivyokuja kuchukua utawala. Bwana Yesu asifiwe. Ila Wayahudi wana ile tu asili ya upendeleo, upendeleo wao waliopewa, hata kama hawajui mambo ya rohoni, basi kale ka upendeleo kanawasaidia. Sema amen, amen. Kale ka upendeleo ka Mungu alisema nimewachagua ninyi, kale ka upendeleo tu ndio kanawafanya hao Wayahudi kidogo wanaonekana kama wametangulia mbele kuliko makabila mengine, lakini ni wanadamu kabisa kwa sababu ya neno tu waliopewa. Amen. Ninyi wenyewe mnafahamu Biblia haijatoka kwa Watanzania, imetoka kwa Wayahudi, na Mungu anajitambulisha kupitia wao, na kila kitu na maagano yote ni ya kwao. Mpaka Roho Mtakatifu alianzia na wao na Yesu alitokea kwao. Ni kale ka upendeleo tu, lakini mambo ya rohoni ukweli hawajui, hawajui kabisa. Wale jamaa hawajui. Ndio kwa mwenzako mwambie sisi tuna afadhali kidogo. Sasa eneo nyoka akatamkiwa, yani Ibilisi akatamkiwa, nitaweka uadui. Uadui maana yake kutakuwa na vita vitakavyopelekea wewe uponde kichwa na wewe umgonge kisigino uzao wa mwanamke. Sasa kutokea neno mzao wa mwanamke ni lugha ngumu iliyowahi kutokea katika elimu ya Kiyahudi pia. Uzao wa mwanamke ilikuwa ni elimu ambayo nani atakayetokea atazaliwa na mwanamke pasipo mwanamume. Hiyo ndio ilikuwa kazi kuelewa. Hata leo bado kuna watu hawawezi kuelewa hiyo elimu. Kwa hiyo mwanamke ndiye anayezaa, mwanamume haruhusiwi kuzaa hapo. Tunaelewana watu wa Mungu hapo? Sema amen, amen. Na huyo mwanamke atakayezaa bila mwanamume atatokea wapi? Ndipo hapo patakuwa kwa Wayahudi ilikuwa ni ngumu kuelewa hii lugha. Mpaka akaja tena Nabii Isaya akasema atakuwa bikira naye atazaa mtoto mwanamume, na huyo mtoto mwanamume ataitwa Emmanuel. Wayahudi bado leo ndo tunawapa kidogo changamoto kuwauliza, hivi ninyi Wayahudi mnakosaje kujua kwamba Yeshua huyu Yesu alizaliwa na mwanamke bikira na imeandikwa huku? Wayahudi wakisoma sasa hivi Wanapata kama wanapata kuelewa elewa, lakini zamani ilikuwa ni ngumu sana. Alizaliwa na mwanamke, alizaliwa bila mwanamume. Hiyo naye ni kazi, itawezekanaje? Kisayansi ilikuwa haiwezekaniki bila mwanamume, lakini biblically Mungu hakutaka kutumia damu ya mwanamume katika kutunga mimba ya Yesu. Maana ingetumika damu ya mwanamume, basi huyo mwanamume asingeweza kumpiga au kumharibu au kumgonga shetani kichwa. Kwa hiyo ikalazimu Mungu atengeneze njia nyingine ya kuweza kuja katika umbo la kibinadamu, na yeye Mungu atengeneze mwili wake. Sema amen, amen. Atafute jinsi na yeye, kwa sababu ni Mungu mweza, atengeneze umbo litakalo kuwa la mwanadamu, alikalie ndani, alafu atembee, akae kama wanavyokaa wanadamu wengine, ale pamoja na sisi, tufurahi tukimwangalia, hata tuweze kumshikashika. Maana ilikuwa Mungu hawezi kukaribiwa, wala hakuna mtu aliyeweza kumwona Mungu akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili Mungu aingie kwa mwanadamu, ikalazimu atafute mwanamke ambaye hajaingiliwa bado. Haleluya. Nasikilizwa hii lugha eh? Naomba unipe akili yako, kwa sababu imani inaumbika kwenye eneo la kuelewa. Haiumbiki kwenye eneo tu la kusikia bila kuelewa. Lazima uelewe vitu ili imani iumbike. Biblia inasema wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Si kwamba hawana, wanayo. Hawasikii maana yake hawaelewi, wasije wakaelewa wakaamini nikawaponya. Sasa mimi nataka Mungu akupe kuelewa. Sitaki tu nikushambulie pokea pokea wakati uelewi. Sema amen, amen. Kwa hiyo Mungu akatafuta mwanamke bikira. Mariamu hakuwa mtakatifu. Tuelewane hivi. Mariamu hakuwa mtakatifu kama wengine wanavyofikiria. Mariamu alikuwa ni mwanamke kama wewe, ila alikuwa hajamjua mwanamume. Kwa nini sio mtakatifu? Kwa sababu maandiko yanasema wote wametenda dhambi, hakuna mwenye haki hata mmoja. Tunaelewa na watu wa Mungu? Ila neema iliangukia kwake, kama vile neema ilivyoangukia kwako ukampokea Yesu. Sema amen. Waliompokea Yesu waseme amen. Kwa hiyo Mariamu is not the best, yani sio mwanamke bora kuliko wewe, ni mwanamke tu. Ni mwanamke, hebu sema ni mwanamke. Ana tofauti na mama yangu. Haleluya. Kwanza aliposwa, hiyo ni raha kabisa, aliposwa. Lakini kabla hajakaribiwa, malaika Gabrieli akaleta shida. Yusufu akataka kumwacha. Mariamu akabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu akasema, yawezekanaje? Mimi nilikuwa najua huyu mwanamke ni mzuri, ni mtakatifu, ni mwema, hawezi kuguswa. Mbona na mimba? Akataka kumwacha. Malaika ndo akarudi akamwambia, usimwache. Mimba ile sio ya mtu, ni ya Roho Mtakatifu. Sema amen, amen. Na lile jambo lilikatokea ili Mungu atafute mpango mkakati, mpango wa kumkuta mwanadamu mautini, sio mwanadamu uzimani, maana hauzimani hayupo, ampate katika mauti. Ikabidi atengenezee mwili ndani ya tumbo la mwanamke, atokee kwenye tumbo la mwanamke, aende mpaka Goligota, alafu aende kifoni. Tunaelewana watu wa Mungu? Aende kifoni. Kule kifoni ndio mimi na wewe tupo, wote wamekufa, wameoza wote pia, hakuna hata mmoja aliye hai. Sasa kwenye hilo eneo kule kifoni ni mahali ambapo sio kwamba mwili hauishi, mwili unaishi, lakini sio kifo cha mwili, ni kifo cha yule mtu anayetawala, hayupo kwenye utawala. Lazima Mungu akamtafute gerezani huko kifungoni kwenye mauti, na huko Mungu hawezi ingia akiwa roho, lazima awe mwili. Ai, ni ngumu hii elimu eh? Wangapi wananisikiliza vizuri? Mko pamoja na mimi? Ili awe mwili, ili lazima asije kama Melkizedeki. Melkizedeki mfalme wa Salemu hana damu. Alibeba mwili tu akatembea nao kwa muda siku chache akaondoka, lakini hauna damu. Waliokuja kwa Abrahamu wakalala, wakachinjiwa mbuzi, wakala, wakaamka asubuhi, wakamwambia Abrahamu Sara atabeba mimba, wakateremka Sodoma kuangamiza Sodoma. Walikuwa ni mbingu ilivaa mwili lakini isiyokuwa na damu.
Kwa hiyo mpango mkakati ni wa damu, unatakiwa damu. Ile damu inayotakiwa ndio inayotakiwa ikamtafute mwanadamu mautini imkomboe. Sasa hiyo damu itapatikanaje? Lazima kitu kizaliwe. Naeleweka watu wa Mungu eh? Ili kuzaliwa ikabidi Yesu apatikane ndani ya tumbo la mwanamke. Na kwenye hilo eneo nafikiri nishawahi kusema hapa kama sikosei, mwaka jana nilipokuja nikasema kwa ajili ya jina lile Adamu, lazima lile jina Adamu lipatikane Adamu mwingine, asiwe yule Adamu wa kwanza tena, lakini apatikane Adamu mwingine. Wangapi wanakumbuka hilo somo? Adamu yule wa kwanza jina lake linasema ni kiongozi mkuu, hakuna mwingine kabla yake, yeye ndo wa kwanza. Alif, alif ya Kiyahudi, alif. Kwa hiyo hakuna mwanadamu mwingine zaidi ya yeye Adamu. A. Alafu ile neno la D la pili ni njia, daliti kwa Kiyahudi, daliti, D ni daliti, maana yake A D M kwa Kiyahudi, A D M maana yake kiongozi mkuu, njia, na mem ni M, maana yake kimiminiko. Ukichukua A maana yake kiongozi, ukichukua D na M kwa Kiyahudi maana yake damu. Tunaelewana eh? Anaitwa Adamu kwa Kiyahudi, anaitwa Adamu Kiswahili. Na Adamu Kiyahudi maana yake kiongozi aliyetutangulia wote. Ndio maana nyie wote mnaitwa wana damu. Kwa nini? Mnayo damu ya yule mwanamume huyu wa Adamu wa kwanza. Ndio maana mnaitwa Adamu. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa yule Adamu aliyetuzaa sisi katuingiza wote mkenge, katuchukua, katuingiza mautini. D ni njia ya kuingia mautini, kama yule mlango mnapitia pale, ile D maana yake daliti Kiyahudi, njia. Ile D na M ni damu. Kwa hiyo kwa damu yake sisi wote tumekufa. Sisi wote hapa hakuna mtawala aliyekuwa anaweza akajiokoa na mauti, akajiokoa na dhambi, akajiokoa na ibilisi. Hakuna, hakuna. Hata awe nabii nani, hata Musa mwenyewe alishindwa, hata Abrahamu mwenyewe alishindwa. Na ndio maana Mungu anaonekana katika Agano Jipya anasema Abrahamu naye alipokufa akaenda huko chini, na hata Lazaro naye alienda huko chini, na yule tajiri naye alienda huko chini. Hakuna hata mmoja alienda mbele za Mungu. Tunaelewana eh? Mpaka aje mkombozi. Na ndio maana alipokuja mkombozi wakafufuliwa wale, maana walikuwa hawawezi kujiokoa mpaka damu ije nyingine. Sasa damu imekuja, mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Akazaliwa kijana wa kiume, jina lake Yeshua, anaitwa Yesu kwa Kiswahili, kwa Kiyahudi Yeshua, Mwokozi wa watu wake. Katika kuja kwake, Bwana Yesu asifiwe, kwa njia ya damu yake ndipo alipoweza kuingia kwenye kifo kwa kumwaga damu. Kile kifo alichokiingia, Bwana Yesu asifiwe, kile kifo alichokiingia ndio pale alipoweza kumharibu aliyekuwa na nguvu za mauti ndani yetu. Waibrania 2 mstari wa 14, naomba tuangalie. Waibrania 2:14 inasema hivi: kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, watoto wanatamkwa wale waliozaliwa mara ya pili. Hebu sema amen. Hebu sema nimezaliwa mara ya pili. Mimi ni mtoto. Mimi ni mwana wa Mungu. Sema amen, amen. Anasema kwa kuwa sisi watoto wa Mungu tumevaa mwili na una damu, yeye Yesu vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Sema amen, amen. Akapata mwili na damu, ili, hiyo lugha ili ndio maana kamili kwa nini avae mwili. Ili kwa njia ya mauti mwili ufe, damu imwagike, ili kwa njia ya kifo damu yake ikimwagika atakuwa na access ya kumuingilia yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Anasema hapa, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Tunaelewana watu wa Mungu? Amuharibu.
Kule kwenye Mwanzo 3:15, kumponda kichwa, amuharibu. Hebu sema kwa jina la Yesu, adui yangu ameharibiwa, hana kitu kwenye mwili wangu tena. Hebu paza sauti, sema hana kitu kwenye mwili wangu, hana kitu kwenye damu yangu, kwa jina la Yesu. Mpigia Yesu makofi mazuri kabisa. Anasema hapa, dakika kanakimbia. Anasema hapa, awaache huru, mstari wa 15, awaache huru. Nilisema mtumwa hawezi kuwa huru. Sema amen, amen. Ila mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Anakuwekaje mwana huru? Lazima aende kifoni, kwenye eneo ambalo hakuna anayeweza kwenda kwenye mauti akatoka. Tunaelewana watu wa Mungu? Hakuna anayeweza enda kwenye mauti akamshinda ibilisi akatoka. Kwa nini hawatoki? Kwa sababu wanadamu iliyo na Adamu wa kwanza, wanayo damu ya yule mwanamume wa kwanza. Kwa hiyo kwa ile damu yao ya Adamu wa kwanza hawawezi kufufuka kwa kumshinda adui. Tunaenda sawa sawa? Sasa kwa njia ya damu ya Yesu isiyokuwa damu ya Adamu wa kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28 inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Mnanisikiliza? Kamda kanakimbia, mtanivumilia nimalizie dakika 15. Haleluya. Mimi sitamani uje ujikute unatembea duniani eti unasema Mungu uko wapi, mbona maisha magumu? Nataka huyu jamaa amalizike kabisa. Sema amen, amen. 28 anasema hivi. Inasema hivi, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu, kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Ni damu ya Mungu. Sema amen, amen. Sio damu ya mtu, ni ya Mungu. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye hii damu hii, kwenye hii damu ndio ilikuwa inatafutwa tangu anguko ipatikane, iingie humo kwenye mauti, iingie kule mahali mimi na wewe tumefungwa. Kwenye Waebrania 2 mstari wa 15, awaache huru, awaache huru wale wote ambao kwa maisha yao yote walikuwa katika hofu ya mauti, katika utumwa wa mauti. Mwanadamu hakuwa na nguvu ya kujikomboa. Tulikuwa tuna uwezo wa kutabiri kama manabii agano lote la kale. Tulikuwa tuna uwezo wa kufanya miujiza, lakini kujiokoa hauwezi. Tunaelewana watu wa Mungu? Musa atapita kweli kwenye bahari ya Shamu, Waisraeli watavuka kweli, watafika mahali, lakini bado damu ya mbuzi na kondoo haiwezi kuwakomboa. Sema amen, amen. Kwa hiyo ikalazimu Mungu aitengeneze damu yake mwenyewe. Sasa kwenye hilo eneo ndipo mahali ninapotaka nianzie topic yangu ya ukombozi wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Ifike mahali nataka nikwambie hivi, hatujatoka kwenye mazingira yanayofanana. Wengi tunatoka kwenye asilia mbalimbali, na hizi asilia zina aina mbalimbali za ufalme unaofanya kazi katika zile koo au katika zile kabila au katika yale mataifa. Hizo falme zinashikiliwa na mazingira ya miungu walioanza na wale koo. Hizo koo au hizo tawala zina nguvu kubwa mno, wanaitwa miungu wa dunia hii. Hizo falme za kiroho zinaitwa mungu wa dunia hii, wanaitwa na Biblia mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Hawa viumbe sio wa kawaida. Shetani hayuko peke yake, sio peke yake. Ukisoma kitabu cha Waebrania, cha Revelation, Ufunuo wa Yohana 12, ukisoma hiyo historia utakuta kwamba shetani is not alone. Alikokota theluthi ya malaika mbinguni.
Na hao waliochukuliwa wakaangushwa pamoja naye theluthi ni billions, ndugu zangu, ni billions, sio wachache, ni billions. Lakini katika hao walioshushwa wakatupwa duniani wako kwenye nisemeje, wako kwenye viwango vya uwezo tofauti na wengine. Yaani wale pepo walishageuka sasa, wametoka kuwa malaika wazuri, wamekuwa majini au tuseme mapepo, lakini wako kwenye renki za ufalme unaopishana kwa power walizonazo, kwa power walizonazo. Na katika hizo falme za giza zinavyofanya kazi, zinataka ziabudiwe, zitawale, zimiliki, zishike kila kitu kinachohusiana na maisha. Wewe ungelitaka Mungu akupe, wao wanataka wahusike. Sio Mungu ahusike, wanataka wao wahusike. Na ndio maana shetani alipompata Yesu akamjaribu, akamwambia ukinisujudia nitakupa. Unaona eh? Nitakupa vyote. Anamwonyesha miliki ya dunia, anamwonyesha miliki, sio anamwonyesha tu vitu vichache, anamwonyesha, sijui ningesemaje, yani tungechukuliwa leo tuangalie ulimwengu ulivyo leo, tuangalie ulimwengu ulipo leo. Yani tuondoke huku Tunduma mahali ambapo tunaishi, twende labda tupeleke kwenye nchi za China, Beijing, tupeleke New York, tupeleke London, tupeleke Paris, tupeleke pale Moscow, uone wanadamu wenye hela, wataalamu, wanasayansi wanavyofanya shughuli zao, wanadamu wanaokaa kugundua vitu, wanadamu wanaoweza kusema sisi tuna pesa ya kuweza kuwafanya marais wa Afrika watusujudie. Fikiria, tuna uwezo, wazungu wana uwezo wa kusababisha hakuna rais wa Afrika anaweza akapiga kifua akasema ataongoza nchi mwenyewe. Hamna. Hajawahi kutokea. Na atakapotokea kama huyu William Ruto wa Kenya anasema Afrika tujikomboe, Afrika tukae bila kutegemea wazungu, analetewa maandamano ili aondolewe. Na ataondolewa. Hana uwezo. Hawa jamaa kule juu, shetani amemiliki kingdom yake, inafanya kazi kwa nguvu kubwa kwa hivi viumbe vimeshakaa ndani ya binadamu. Kwa hiyo wanataka sisi wengine wote tunaotokea kwenye hizi nchi zetu tuitwe sisi ni maskini, na sisi tuseme sisi ni maskini. Tunaelewana nyinyi watu wa Mungu? Ndio hivyo, yani mnatakiwa muimbe nyimbo sisi hatuwezi. Hey, nchi yote izungumze Afrika hatuwezi, na ndivyo wanavyotaka. Ukisema unaweza, wanakuja wanakuondoa. Sasa watakaotokea kusema wanaweza lazima watokee kanisani. Piga kelele, sema amen, amen. Kanisa ndilo linaweza likasababisha nchi au taifa au Afrika ikatoka katika utumwa. Lakini sasa tumeingiziwa siasa kanisani, tukasema na sisi tunangojea wazungu waje watujengee makanisa, tukalogwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Mwangalie mwenzako, mwambie sio kwangu tena. Nataka nianze ukombozi na mtu mmoja mmoja aliyoko hapo. Kama unanisikia sema amen, amen. Na ukibahatika wewe ukanielewa, watoto wako hawatakuwa watumwa duniani, hawatamilikiwa na viumbe vyovyote duniani, bali wao watawamiliki wale wanaokuja kukumiliki wewe. Piga makelele, sema amen. Ndugu zangu, hali ya aina hiyo imefikia wale walioko huko juu huko kwenye hizo dunia wanasema tupunguze wanadamu, wamekuwa wengi. Imagine, na hakuna mahakama, hakuna polisi, hakuna judge, hakuna lawyer anaweza kasema hawa jamaa wanasema wanataka kuangamiza wanadamu, tuwakamate. Haijawahi tokea serikali yoyote duniani inaweza ikawakamata, hawawezi. Wanaongea hadharani na wamekusudia Afrika mupunguzwe 95%. Na huo mpango mkakati wanataka wafikishe 2030 muo mmeshaisha na wameshakamilika, wameshaandaa mipango mikakati mumalizike. Sasa ili tusije tukamalizika, tunataka turudi kwenye maandiko kwanza. Sema amen, amen. Watakuja kumalizika wasiomjua Kristo. Sema amen. Piga makofi kwa hilo. Watakaokataa imani watashangaa, lakini wenye imani watasurvive. Kwa nini? Wameshaingia kwenye mambo yote ya pharmaceutical. Wako huko Kwenye madawa huko juu wanatengeneza ugonjwa, alafu wanatengeneza dawa. Hiyo namba moja. Wametengeneza corona, wakatengeneza na chanjo. Fikiria corona, mulifunga dunia nzima, ni wale jamaa, ni Joe Biden na mwanae Hunter. Wao saa hii wako kwenye kesi kwenye bunge la maseneta wa Marekani, wanatakiwa wajibu kwa nini wametengeneza corona na kwa nini wametengeneza vaccine ya corona ili waue watu. Namba mbili, wametengeneza kila mbegu ya chakula duniani. Kila mbegu ya chakula mtakayolima huku, muachane na mbegu ya asili, mtengeneze, mlime, mpande mbegu inayotengenezwa viwandani. Na ile mbegu ile inayotengenezwa viwandani inatengenezwa tena iweze kuplant kitu ndani ya mwili wako ili usiishi miaka mitatu. Upate figo, upate tatizo la moyo, upate tatizo la utumbo, upate tatizo sijui la damu, tukupeleke hapo dispensary, washindwa tukupeleke pale rufaa, washindwa tukupeleke India, tukurudisha kwenye sanduku. Tumeshasema tumempoteza mtu. Wameamua, hawafichi siku hizi. Zamani walikuwa wanaficha, saa hii hawafichi. Wanaongea hadharani, wameweka mpaka kwenye website zao. Wewe ukikaa hujui chochote, dunia inaenda pabaya, na inatakiwa tujue Yesu yuko wapi ili tuweze kusimama juu ya huo ufalme wa giza unaofanya kazi katika ulimwengu huu. Na tukiweza hiyo na tukigundua hiyo nguvu ya Mungu, Biblia inasema hivi, tutakula hata huo ugali wa hiyo asili ya mauti na hutatufisha. Sema amen, amen. Biblia inasema mtakula vya kufisha wala havita, na kuambia tutakula mchele wao waliotutengenezea hiyo mbegu ya kishetani ili tutengenezee kansa, na kansa haitanipata, na nitanenepa na nitakuwa na afya na nitaishi duniani. Wataleta vidonge vyao, wataleta dawa zao, lakini pamoja na hizo dawa, ndugu yangu, sasa hivi ukitaka kuamini ninachokwambia, nisikilize vizuri. Nenda nyumbani kwako, wangapi wanapiga dawa mswaki na dawa ya mswaki? Si mnapiga wote na dawa mswaki? Kama unajua kizungu, kasome lile boksi la dawa. Kasome lile boksi linasema dawa hii sio kwa matumizi ya watoto chini ya miaka 18. Kwa nini? Kuna shida gani watoto chini ya miaka 18 wakipiga dawa ya mswaki? Watoto wenu wapige dawa ya mswaki? Wanapiga. Hamkuletewa dawa ya mswaki zikaletwa shuleni? Mwakyembe akazigundua, sijui Mungu alimsaidia, akaja akasema jamani, paka na dawa za mswaki watoto wa kiume wakipiga wanasikia hamu ya kuwa wanawake. Hello. Shetani anafanya kazi, Wakristo hawajui kwamba yupo wapi adui. Wanafikiria kama Wayahudi, adui ni ndugu yangu yule mjomba aliyenilaani. Huyo mjomba ni mdogo, hana kazi. Tunaweza tukamfungia tu mlango asiwe na mahali pa kufurukuta, lakini tupambane na ulimwengu uliokaa katika anga hili. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Tusipokuwa na uwezo wa kugundua, I'm telling you the truth, nitahubiri nikimaliza, na mimi sina nguvu yoyote ya kugundua siri za nguvu ya Mungu. Nitakula ugali wa GMO, nitajikuta nimekwenda. Na mimi ni mchungaji, Bwana asifiwe, na namshukuru Mungu. Unajua lazima tupite kwenye majaribu, kwa sababu tayari nimeshaanza kusikia maumivu. Kwa hiyo naanza kuhalalisha magonjwa kwamba ni sehemu ya maisha. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tayari tutavumilia ndugu, tukija duniani tutapita. Sio tutapita, tumeletwa tutawale. Piga kelele, sema lazima tutawale hapa. Hii mambo ya kuzika watoto wadogo tukatae. Wakristo, sijui kama mnanielewa. Halo, natamani hivi Mkristo fulani usiwe Myahudi, usiwe Myahudi alafu unaangalia vitu kwa njia ya chini. Twende rohoni. Adui ameshaingia katika ulimwengu wetu, anafanya kila mpango, kila njia. Niliwaambia hapa tuko kwenye siku mbaya sana za mwisho sasa hivi, mbaya sana. Lakini tusipozielewa tutajikuta nasi tunakamatika katika maeneo, tunaanza kusema unajua njia mbinguni ndugu ni nyembamba, haleluya. Alafu unahalalisha, Bwana asifiwe, majaribu ni mtaji. Bwana asifiwe, sema amen. Majaribu ni mtaji, sema amen. Na watu wanasema amen. Basi unapewa majaribu yaendelee na wewe, wakati wengine tunasema hakuna cha majaribu hapa.
Hakuna cha kuteswa hapa, hakuna cha kunyang'anywa afya hapa, hakuna cha watoto wangu kuharibiwa hapa. Nitawezaje kusema hakuna kama nashindwa kuelewa mbinu za shetani? Fungua Waefeso 6, nimalizie hapo kwa jioni ya leo. Wow, mnaniruhusu nimalizie kwa dakika chache hizi zilizobaki. Waefeso 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye ndugu, mpate kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kusimama. Tena anasema kwa kuzijua hila. Neno hila. Sema amen amen. Kuna neno hila. Sijui kama hila Kiswahili chake kinaeleweka kiwango gani. Nani anajua maana ya hila? Mtafsiri mzuri wa Kiswahili. Nani anaweza kuniambia hila ni nini? Hila ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie lugha rahisi. Amen. Hila ni mvuvi anapokwenda kuvua samaki, anaenda na kitu kinaitwa chambo. Amen. Anaweka chambo kwenye ndoano, alafu samaki anajua chakula kimekuja, Mungu haleluya, anaenda kusema nashukuru nimepata chakula, kumbe ndo amekamatwa na ndoano. Anaenda kuliwa, kumbe alikuwa anajua anaenda kula, yeye ndo anaenda kuliwa. Sasa hila ni kitu kinachofanana na kile unachokitaka, kinakuja kwako kama kizuri na ndicho nilichomwomba Mungu anipatie, kumbe ndani yake kilipotokea kimekuja kwa mtego. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen amen. Mimi sipendi kuingilia sana siasa za duniani, lakini naangalia siasa zinavyokwenda, nasema kuna hila nyingi sana duniani. Kuna hila nyingi sana. Kuna hila duniani, kuna hila. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wana hila humo ndani, wanaonekana wazuri kwa maneno mdomo, lakini mioyo yao hawako uzuri wowote. Kama vile ni marafiki, lakini sio kweli. Wengine sio marafiki, wengine ndio wanaoenda kuchukua hata vumbi la miguu yako, waseme huyu ngoja nikamfunge asije akafanikiwa akaenda mbali. Watu wana hila. Anaweza akajifanya ndio anakupa msaada, ndiye anayekupa wewe chakula, ndio saa nyingine anakusaidia, lakini moyoni kumbe anakuvuta akufikishe mahali hautaka utoke. Sasa Biblia inasema tupate kuzijua hila za yule mwovu. Na huwezi kuzijua hila kama hujamjua mwovu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie, mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa kuwa shetani hayuko peke yake, yuko na wingu kubwa la majeshi ya pepo wanaofanya kazi pamoja naye kwa viwango fulani fulani vya utawala na uwezo na nguvu zao. Kwenye Waefeso wamesema ni falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na jeshi la mapepo wabaya. Hawa ni aina ya ranki nne tu zilizotajwa zenye nguvu kubwa mno, hata zile ambazo hawajazitaja, lakini hizi nne nitakuja kuzisema kwenye hii wiki. Wanafanya kazi kwa bidii, wakushike wewe katika eneo lako la maisha, washike watoto wako, washike ndoa yako, washike mpaka eneo lako la kiuchumi, usije ukasema Mungu amenibariki, wakutawale kwenye hilo eneo. Na mimi hilo eneo nitakuja nalo, nitakuhakikishia kwamba Kristo aliyekuja na nguvu kubwa sana ya ukombozi, kila aliyoko hapa hatashikwa kwenye hizo hila za yule mwovu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Hebu sema, Kristo amezaliwa ili kunikomboa kwa gharama ya damu yake. Sema kwa mauti yake. Nataka uangalie andiko moja la mwisho kwa ajili ya kuweza kukupa muda ukaandae mazingira, wengine wakafunge biashara zao. Fungua Waefeso, Warumi 3. Namalizia. Warumi 3 mstari wa 24 na 23 nianze. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia kwa ustahimili wa Mungu Dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na wenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Mstari wa 25, amekuwa upatanisho kwa njia ya imani tukimwamini katika damu yake. Hiyo katika hiyo damu ndipo mahali ambapo napangalia pa uhakika. Naomba nimalizie kwa kumalizia mstari wa mwisho. Fungua Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Ufunuo sura ya 5, kwa haraka tu mnisaidie nikimbie nisiongee sana. Lakini shetani pamoja na hila zake, pamoja na mipango yake aliyoikusudia kwenye maisha ya mtu hapa, kama alishaishika nafsi, mwili, roho, hii wiki hatapata muda wa kukung'ang'ania tena. Fungua pamoja sura ya 5 mstari wa 8. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Mstari wa 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wanasema nini? Wastahili wewe, yani Yesu, kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Nataka pale ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha, jamaa na taifa. Mstari wa 10, ukawafanya, sema amen amen. Mstari wa 10, ukawafanya, akawafanya nani? Kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Sikia hiyo lugha, ni malaika wanaongea kule mbinguni, wale wazee wa 24 na wenye uhai wanne wanasema, ukawafanya wale walioko huku Tanzania, watu wa kila kabila na lugha, ukawafanya kuwa ufalme kwa damu yako na ukuhani kwa Mungu wetu. Nao, anamalizia mbinguni wanasema nao, sisi hapa chini tunatamkwa mbinguni, tunamiliki juu ya nchi. Nataka Mungu atupe hiyo picha. Sema amen amen. Sio tutamiliki kana kwamba sio leo. Ni sasa katika dunia hii leo. Sema amen amen. Na kama tunamiliki, nitakuonyesha jinsi ambavyo tutakavyoshikilia ufalme huo na huo ukuhani, na jinsi ambavyo viumbe vinavyokuja kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha yetu tutakavyoweza kuwamaliza na wasiwepo tena katika maisha yetu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Biblia inasema hivi, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Usiniambie wewe haupo, lazima utakuwepo. Sema amen amen. Namba 2, sio kabila tu, na lugha. Nimemsikia Padre Nisili anaimba Kinyakyusa. Wanyakyusa wako wakainuka wakacheza. Wakinga wangenyanyuka na nyimbo zao hapa wangecheza. Maanake na Wakinga wapo, watu wa kila kabila na kila lugha. Sema amen amen. Haitoshi basi kama hujui hata lugha, maana hata nimemuuliza mwinjilisti, unaelewa hiyo lugha? Akasema naelewa. Nikasema afadhali. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana basi hata lugha uelewi. Maana wengine tumezaliwa mjini. Sema amen amen. Huwezi kujua ugonile ni nini, huwezi kujua ndaga ni nini. Wakikwambia ugonile unaambia shikamoo, hujui. Sasa basi hata kwa Kiswahili ni lugha. Sema amen amen. Potelea mbali, naye ni Kiswahili ni lugha. Mpigie Yesu makofi mazuri. Lakini hata kama lugha sio ya Kiswahili, kwa sababu tumekopa kopa, basi tunaweza kusema hata taifa Tanzania ni taifa. Sema amen amen. Utaniambiaje kwamba haupo? Sasa kama wewe upo, nataka nikwambie hivi, kuna mambo haya matatu kwenye Biblia, mbinguni wanaimba. Mbinguni wanaimba kwa ajili yako. Usije ukajipuuzia ukasema mimi nimeandikiwa mateso duniani. Usije ukajitangazia kama wazungu wanavyowatangazia, mimi ni mwanatheolojia, nimesoma theolojia, tena angalau sijasomea Afrika, nimesomea nchi za juu. Katika zile nchi, bahati mbaya kwa sababu ya rangi yangu, kuna mafundisho ambayo wachungaji weusi hawafundishwi. Mnanisikia nyinyi Wakristo?
Wachungaji wanaokwenda kwenye hizo vyuo vya Biblia wakiwa weusi wanafundishwaga elimu nyingine, wazungu wanafundishwa elimu nyingine. Sasa bahati nzuri na mimi nikaonekana kama nina angalau kauzungu fulani. Kuna watu hawaruhusiwi kujua siri, wakaweka hata kwenye mambo ya imani, msijue siri. Na ndio maana Afrika, mahubiri ya Afrika yote yanatangaza kwamba hakuna Mwafrika ambaye hana laana. Lakini mzungu hawezi kutamka kwamba ana laana kwao. Halo? Na mhubiri yoyote lazima aseme unayo laana. Maana ni theolojia tuliyopewa na imekaa kwenye vitabu na tumesoma na tumesoma na tumesoma. Alafu tukasema hakika kule kwetu Mwakaleli iko laana. Sasa wewe, sikatai laana zipo, sema amen amen. Sikatai laana zipo, lakini lini utakuja kusema mimi sina laana? Tunaelewana eh? Lini utakuja kusema mimi sio maskini? Hapo ndipo penye mtihani. Kila mmoja anakiri umaskini ni sehemu ya maisha. Kila mmoja anakiri Ukristo ni lazima upitie kwenye tabu. Kila mhubiri wa Afrika nimemsikia, lakini sijamsikia mzungu aliyefundishwa anasema lazima upitie kwenye tabu. Sasa chukua hii, sikaririshwi andiko na mtu. Sema amen amen. Sikaririshwi, natafuta na mimi nijue. Hebu sema na mimi lazima nijue. Usipotaka kujua basi utachukuliwa tu kama mateka. Utaingizwa kwenye maeneo, utakuwa unasema tu Bwana asifiwe. Unajua namshukuru Mungu kwa majaribu niliyopitia, haleluya. Wakati wengine hatutasema hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasemaga majaribu ni sehemu ya maisha? Ukisema hivyo yatakuja kwa gunia, hayataondoka. Lakini nataka uyakatae kwa sababu tuna kitu kilichotukomboa. Sema amen amen. Na mbingu inasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki. Sio tunatawaliwa, tunamiliki juu ya nchi. Na mimi natamani katika dunia hii pasiwepo na mtu atakaye kutawala katika ulimwengu wa roho. Sema amen amen. Na katika ulimwengu wa mwili pasiwe na mtu aliyeshika nguo yako alafu akakumiliki. Tunaelewana eh? Maana tunajuaga sisi wengine nguo tu ya ndani ikichukua ikipotea, basi tunaanza kwenda kwenye maombi kwamba nguo yangu imechukuliwa na najua tu fulani ndio amechukua kwa ajili ya kuniharibia. Nataka nikwambie hivi, utachukua nguo zako nyingine nyingi kwenye sanduku, utampelekea huyu adui. Unaambia ile moja haitoshi, chukua zingine na hizi zote. Itafika mahali amechukua nywele zako kidogo za nywele usiku na wewe ukaogopa. Ifike mahali useme, mbona amechukua kidogo, ngoja niende kwa saluni pale ninyoe kabisa, alafu nimpelekee, nimwambie ndugu, zile kidogo hauwezi ukamaliza nayo kazi, chukua na hizi zingine kafanye kazi unayotaka. Ndipo atakapojua wewe sasa ni mfalme hapa juu ya nchi na kuhani hapa juu ya nchi na unamiliki juu ya nchi. Mimi nasema hivi, ukifikia hilo eneo, nawaambia watu, ukifikia hilo eneo hata na maombi yanabadilika. Uombi bali unaongea. Sema amen amen. Neno kuongea maana yake ninanyamazisha anga hili. Nampenda Elia, anasema na mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Nataka iwe hivyo. Sema amen amen. Yaani ninaweza nikasema na mbingu ikasikia, na wengine wakiomba mbingu ifunguke, haifunguki. Nimesema mimi. Na mimi nataka uwe hapo. Maana maandiko yanasema ninyi ndio ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Weka mkono kifuani, sema Bwana Yesu. Sijui kwa nini naenda muda umeenda haraka. Hebu sema Bwana Yesu, sintaonewa duniani. Ninajua mimi ni nani. Na kuanzia leo sio viumbe wa rohoni wala wa mwilini wala kitu chochote chenye asili ya uhai au kisicho na uhai kitakachoweza kunipinga na kunionea duniani kwa magonjwa au umasikini au mikosi. Niko huru, huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Mimi na nyumba yangu Tu wamiliki juu ya nchi kwa jina. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, Ukristo ni imani inayokuwa. Tunaelewana eh? Inayotoka kwenye ground zero kwenda kwenye klasi ya juu ya kukaa pamoja na Mungu katika utawala. Sasa Ukristo usibaki wa miaka 5 kila siku unalalamika, twende zaidi. Sema amen, amen. Tutoke kwenye eneo lililokuwa la kupuluziwa na uchawi na ukaona kabisa biashara inakufa. Yaani ifike mahali mimi nasema hivi, nimefika mahali mimi Absalom. Amen. Si kwa kujisifia, nimefika eneo kabla hujaniloga unakufa. Sikuombei ufe, lakini unakufa. Sijui kama unanielewa eh? Na mimi nataka ufike eneo hilo, maana sio la mhubiri, ni eneo la waliomwamini Yesu. Ufike eneo adui yako akikuwazia mabaya anapata mabaya yeye. Yaani sio paka aende kukoroga vibuyu akutamke, akikuwazia mabaya. Biblia inasema nitachukua magonjwa yako nitayaweka kwa maadui zako. Yaani adui akikuwazia wewe uwe mgonjwa, tayari asili zote za ugonjwa zinamia kwake. Sema amina, amina. Ndugu zangu, Kristo sio ugonjwa wa kupigwa pigwa na wachawi wanaotoka Sumbawanga, sijui wengine wanasema Sumbawanga, mimi sijui Sumbawanga wachawi wapo au hawapo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wapo, maana natafutaga sioni mchawi. Ni wanga tu wanazunguka zunguka, hawana hela ya kula. Hebu nyanyua mkono mmoja hivi kuanzia leo. Mbingu itanitumikia na nchi nayo itafanya kazi kwa ajili yangu. Sintaitumikia nchi wala sintaitumikia mbingu. Mbingu inanitumikia mimi, nchi inanisikia, itafanya kazi kwa ajili ya mafanikio yangu. Sio mimi nitaitumikia nchi, wala anga hili halitanipiga mimi, lakini litafanya kazi kwa ajili yangu. Nimetiwa mafuta mabichi na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Mungu akubariki. Nataka usimame kwa miguu yako tumalize kwa maombi. Nikuruhusu wahi kwenda nyumbani, lakini nataka nikuruhusu uende sio na uoga. Niliwahadithia hapa, niliwaambia wachawi wa Tanga, nilogeni pale Chumbageni. Naombeni wazee wa Tanga mniloge kwenye mkutano wa nje. Spika zikasikika kila barabara, siku ngapi za wachawi. Wakaitana waje waniloge. Na nikawapa namba ya hoteli, nalala room namba fulani. Muniloge, na walokole wakiniombea nazuia maombi yao. Muje. Kweli niliwaona wazee wanaanza sema, Mungu wa Israeli msaidie mtumishi wako. Nikasema hii maombi gani? Mimi nisaidiwe na maombi haya? Sisaidiwi na hii maombi. Mimi ni kiumbe kipya. Ya kale hii si mbegu ya zamani. Hii ni mbegu nyingine. Hebu piga kelele sema hii ni mbegu nyingine. Si unajua ile andiko wewe ni mbegu nyingine? Inasema hivi, basi hamkuzaliwa kwa mbegu hii haribikayo, bali kwa ile isiyo, kwa neno la Mungu. Sasa neno la Mungu limenizaa, alafu ninahisi kivuli cha mtu kinanifuata nyuma, nasema shindwa, shindwa. We, nihangaike na kivuli, njoo mwenyewe. Sema amen, amen. Nikangojea usiku hawajaja. Nimemaliza mkutano nimeenda Kongo hawajaja. Askofu wa TAG ananipigia simu, uko wapi? Nasema niko Kongo nahubiri. Akaniambia uliwaita wachawi siku moja? Nikamwambia hawakuja waoga. Sema walikuja. Nikamwambia sijawaona. Akasema ngoja nikwambie, walipopatana waje wakufuate hotelini, wakapotea njia, hawajui hoteli yako iko wapi, wakatembea siku 7 usiku na mchana wanakutafuta. Na mimi nataka nikwambie hivi, Ndivyo utakavyokuwa. Watatembea barabarani hapa, hawakuoni wewe, wanamwona Yesu anapita, watapita pembeni, maana sio wewe tena unaishi, bali Kristo. Piga kelele, sema amen. Inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Mungu muumba mbingu na nchi, mweza wa yote, umemkomboa mwanadamu, shetani hatamweza. Huyu anayesikia na kuamini hataonewa. Na ruhusu mafuta haya ya ufahamu, uwezo wa kuelewa kazi ulioimaliza Golgotha, ukafufuka siku ya tatu, ukamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, ili hawa watu wawe huru, asiguswe mwanamme au mwanamke au mzaliwa wake au kazi au shughuli za maisha au miaka au kalenda ya siku zake. Naomba kipawa hichi kianze kujifunua kwa watu hawa, kionekane kwenye maisha yao, wasilale usiku wakaota ndoto zinazowasumbua, wasiende vitandani na mawazo, wasiamke viungo vya mwili vinauma. Damu yako Yesu ikaanze kutembea katika maisha yao, ndani ya viungo vya miili yao, na kunena mema katika kila eneo lao. Kila aliyeingia mahali hapa asiguswe, hata ndoto yake isiingiliwe na mwanadamu, au aina yoyote ya mawazo yake yasishikiliwe kuzimuni, katika jina la Yesu Kristo. Kila eneo lililokuwa la baraka za mtu huyu lisiguswe na kiumbe chochote, katika jina la Yesu Kristo. Sema pamoja na mimi, asante Yesu, kuanzia leo mlango wangu umefunguliwa, hakuna wa kuufunga, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Karibu MC, saidia kumaliza.